Na kutoka maeneo ya Makueni, mtazamaji, tuelekee maeneo ya Nyanza ambapo watu wanne wanauguza majeraha kule Migori baada ya kupigwa risasi wakishiriki maandamano yaliyoshuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini hapo jana. Vilevile maafisa wawili wa polisi walijeruhiwa katika maandamano hayo kule Migori. Na kama anavyosimulia Bramwell Bwire, maeneo mengi humu nchini ama pale Nyanza yakiwemo Kisumu, Siaya na Bondo kulishuhudiwa purukushani baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi.
Alhamisi mapema kule Migori, licha ya hotuba ya Rais William Ruto, vijana wengi walijitokeza kuendeleza maandamano ya kupinga mswada huo wa fedha. Katika purukushani hiyo iliyolemaza shughuli za usafiri na uchukuzi kutwa nzima kule Migori, waandamanaji wanne walifyatuliwa risasi na sasa wanauguza majeraha. Wawili kati yao wapo kwenye hali mahututi. Maafisa wawili wa polisi nao walijeruhiwa kwenye maandamano hayo.
We have received 6 patients so far from the demonstrations that are going on in town. Of the 6, 2 are police officers who have sustained soft tissue injuries. We have the rest are civilians. So currently the team is able to handle, and the healthcare workers on the ground to support those victims who have come to the facility.
Maandamano ya Migori yalianza mwendo wa saa 11 asubuhi huku vijana wenye hamaki wakifunga barabara ya Migori kuelekea Kisii kwa mawe na kuwasha magurudumu, jambo lililowapelekea maafisa wa polisi kurusha vitoza machozi ili kuwatawanya. Mvutano sawia ulishamiri katika jiji la Kisumu, huku maafisa wa polisi wakilazimika kuwatawanya vijana waliojaribu mbinu zote kufikia ikulu ndogo ya Kisumu. Hadi sasa mtu mmoja amefariki katika eneo hili la Nyanza tangu kuanzishwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha, huku watu 7 wakilazwa wakiwa na majeraha ya risasi katika kaunti ya Migori na ya Kisumu. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Hospitali ya Rufaa ya Homa Bay ilikuwa na kazi ya ziada kuwashughulikia zaidi ya majeruhi wanane wa maandamano ya Alhamisi waliofikishwa hapo kwa